Nasubiri sana kwa hamu kukaa kuongea na wewe. Ulivyoniambia tu nije, nikaona moja kwa moja ndio muda wangu wa kuongea na wewe, sipotezi hata sekunde. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ni unajua, nimekaa nimefikiria yale maisha ambayo unayapitia kwenye ndoa yako, nikajaribu kutumia kama kiatu kwangu nikivae. Lakini mwisho wa siku nilichokigundua mimi ni kwamba kiatu chako yamkini ni kikubwa kinitoshi au ni kidogo nikivaa kinanibana, kwamba unayoyapitia mimi siwezi kustahimili hata kidogo. Alafu na kwenye uhalisia wa maisha tunaishi kwa kujifunza kupitia watu wanaotuzunguka. Kama unavyojua, mimi Mariam niko single, sijaolewa, hata mtoto sina. Hivi nikafikiria na mimi leo na kesho nikapata mwanaume akanipenda, akataka kunioa, akanioa, alafu nikakutana na changamoto za kutokumzalia kwa wakati, nikaanza kuishi maisha kama unaishi wewe, nitaweza kumudu? Nikajikuta kikuwa unapitia wakati mgumu sana. Lakini pamoja na kuwa unapitia wakati mgumu, nikafikiria tena mbinu mbadala. Je, ili kusudi kuondokana wewe na maisha ambayo unaishi hapa kwa mwanaume wako, ni kipi cha kufanya, suluhisho kubwa? Huwezi amini, nilichokigundua ni kwamba mama, magari yanatafutwa, nyumba zinatafutwa, pesa zinatafutwa na kutegwa. Kwa hiyo sasa, kikubwa kinachotakiwa kulinda kwenye maisha yako wewe ni uhai wako tu, vingine ni vya ziada. Sasa ili kusudi maisha yako yawe ni salama, ni bora ukafungua geti lako lile ukaondoka, ukaenda kujitafuta kivyako. Mama, unajua utakuja kufia humu ndani. Unajua, fikiria mwenyewe mwanaume unaishi naye humu ndani, kama tu kila siku amekubadilikia na kukoromekea, huyu ashindi siku moja kuja kukukaba. Unajua, labda nikwambie kitu kimoja, jaribu kufikiria hata ile ndoa ile ya yule mdada yule aliyouawa ile risasi saba pa, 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 mtu kauliwa bila kama mnyama. Unashinda hata kujifunza.
Wewe Mariam, hivi unajua unazungumzia masuala ya ndoa? Hii ni ndoa mamangu.
Kwanza nimekumbuka kuna hilo sasa kubwa kuliko. Umenielewa? Unajua kama nilivyokuambia, mimi pamoja na yote niliyokuwa nayapitia, kuna baadhi ya watu nikawa najaribu kama kuwadokezea. Sikutaji kama ni wewe, ila najaribu kuangalia. Ila ilivyosemekana kwamba huyu mwanaume wako hizi mali zote anazozimiliki sio za uhalali. Nasikia kwamba kuna mwanamke wa kwanza alikuwa anakaa naye. Yule mwanamke alikufa katika kifo cha kutatanisha. Na sio hivyo tu, kila mwanamke akiwa naye kwenye mahusiano ni lazima apoteze maisha. Nilichokuja kukinoti kwamba huyu sio kwamba anashindwa kukufukuza, ila ana mpango aliyopanga kwamba kuja kukupoteza wewe, anataka kutoa kafara.
Unachokizungumza? Yule ni mume wangu, hata kama ananifanyia yote hayo.
Wewe, hebu acha ujinga.
Mwacha basi kusikiliza maneno ya watu. Acha Mariam, mimi sitaki tufike huko, sitaki kabisa.
Umesikia?
Mariam, yani kwenye masuala ya ushauri naomba unishauri, ila kwenye haya masuala ya ndoa. Yani wakati tunafundishwa kabla ya ndoa, tulikatazwa kabisa kusikiza maneno ya watu wanaoongea ongea ongea ukaweka kichwani. Mariam, yule ni mume wangu, haijalishi ananifanyia nini, inapitia wakati gani, lakini kumbuka yule ni mume wangu wa ndoa, Mariam.
Naomba nikuulize swali moja. Wakati anajenga hii nyumba hata anavyochimba msingi, ulikuwepo?
Lakini mume wangu ana kazi nzuri.
Ulikuwepo? Unajua ni vingapi ambavyo amevichimbia humo ndani? Unajua huko nje yeye anavifanya vingapi? Ndio unalala naye. Unajua huko nje anakozunguka anazunguka na vingapi?
Nikwambia kitu Mariam, kuna wanawake wengi sana sasa hivi mtaani wanateseka kosa tu kuharibu ndoa zao kwa maneno ya watu.
Mimi naona
Kwa mimi nitavumilia hizi kero zake hizi unazoziona zote nazivumilia mama yangu, ila atakapoamua kwamba yeye sasa amefika wakati ananipa talaka, sitakuwa na la kufanya. Ila kama yeye hajanipa talaka, mama yangu, mtaani kwa watu wanatabika. Nikipita na gari vile wanavyoniletea matunda kwenye vindoo, mabeseni wamebebea kichwani na watoto wanafikiri wanapenda ile maisha.
unamwona yule pale yule. Umeelewa? Mama mwana yule pale. Jaribu kwenda kumuuliza, atakwambia ukweli. Maana yule yupo tangu kipindi hicho anaanza kujenga nyumba mpaka alipofikia. Watakupa kweli huyu ni mtu wa design gani, wa kipindi gani? Acha kuficha ficha. Ila hizo taarifa hizo nimezipata huko mbali, watu wananiambia. Umeelewa? Ila sasa kwa sababu wewe mwenzangu naona kabisa maisha yako umeridhia kwamba liwalo na liwe, unaambiwa sikio la kufa halisikii dawa. Sasa cha kufanya, mimi nasubiri tutaonana tena. Ya ndio nachokisubiri.
Mariam, usifike huko sasa.
Tena mimi Nalia huko nalia na nalia huko nakula na nyama, siulizi.
Unanikosea.
Kwa sababu maneno yangu nimekushauri hujataka kusikia. Mama, mimi nakwambia suluhisho wewe ni kuondoka. Mwachie nyumba yake hutaki. Shauri yako. Kaa, baki, kufa.
Nisikilize Mariam. Mariam, nisikilize kwanza.
Mimi sitaki, mama sitaki.
Ngoja, ngoja. Ngoja basi.
Sitaki. Tuongee mada nyingine. Sasa ushauriki, tuongee mada nyingine.
Mimi nilichokuitia hapo Mariam cha zaidi. Mimi nilikuwa nataka nikuombe kitu. Naomba unisikize kwa makini. Mimi naomba kama una mtaalamu mzuri, mimi niweze tu kumtuliza mume wangu tu, anisikilize, asinikere. Mtaalamu mzuri tu ambao unafahamu wewe. Mimi nakujua wewe mtoto wa Uswahilini ukosi jambo kama hilo. Naomba tu nisaidie mganga ambaye unamwamini na iwe siri yangu mimi na mamangu, akijua yule baba nimeishi.
Hey.
Sasa mbona unanicheka tena Mariam?
Sasa umetoka kusema kwamba uliambiwa usisikilize maneno ya watu. Huyo mganga anayekupeleka ni mdudu au ni mnyama yule? Si mwanadamu. Ina maana maneno yake atakaye kuambia si kama mwanadamu. Mama, siwezi kukusaidia in short. Msaada wangu uliokuwa kwako ni bora ni kwa kuondoka. Mama, naomba niache.
Sasa mbona umekasirika Mariam?
Hebu niache mimi.
Hilo tu au kuna lingine?
Utajua wewe. Wewe subiri kufa. With the dead.
Na. Awe, hapana, labda mume wangu anipe talaka.
Kwa hiyo mama mtu ndio umeamua kumpa mimba yangu Ruta?
Ndiyo. Na nimempa kwa sababu kumbuka maisha yako sasa hivi bado.
Ila ni damu yangu.
Ni kweli ni damu yako, lakini Roja, mji wenyewe huruma hata kidogo. Maisha yenyewe ndo haya, kuungaunga, kula kwenyewe ni kwa ngama.
Ila mimi mwanangu naweza kumlea.
Kwani mimba ikilelewa humu ndani, mtoto akazaliwa, wewe utakuwa mpungukiwa nini? Si bado mtoto atabaki kwa kwako?
Mimi ni mwanaume na mimi ni mpambanaji, naweza kutafuta.
Sio kwa sasa hivi. Wakati ulionao, kipindi ulichonacho, mimi nakifahamu. Maisha ni magumu sana. Roja, kuwa mwelewa, nafanya kwa ajili ya kukusaidia wewe. Wewe unajua mimi nina plani gani humu ndani?
Wewe nionee huruma tu mimi hapa. Mimi namtaka mwanangu.
Yaani mimi kukaa humu ndani nina sababu. Yaani jaribu kuwa mwelewa. Yaani hata kidogo mtoto atabakia kuwa wa kwako. Damu itabakia kuwa ya kwako Roja.
Ila sio haki kabisa.
Sasa naona baba umeshindwa kunielewa. Ila ungekuwa kumuelewa, nadhani kama ungekuwa umenielewa. Lakini kwa kuwa hutaki kunielewa, nakutakia maisha mema.
Mama mtu.
Mariam, mdogo wako ni mwanamke mzuri sana, na pia ni mwanamke ambaye ana maarifa marefu sana ya maisha. Na kitu kingine napenda kukwambia, mimi mdogo wako siwezi kumwacha.
Unajua siku zote tangu naishi na mdogo wangu mpaka hapa tulipofikia, matunda ya mdogo wangu toka ameingia kwenye nyumba yenu nayaona. Mimi leo Mariamu akuvaa hivi na kupendeza, kipochi lini? Sasa mimi mwenyewe kikweli napenda sana mdogo wangu leo kesho aingie kwenye ile nyumba yako, awe ndo mama wa familia. Hakuna kitu kizuri unavyolima shamba lako afu unapanda mazao afu ukavuna, kuliko unalima unaweka mbolea, mvua inakuja inanyeshea, mazao yanaota afu usivune. Kikweli ninauma sana. Sasa mke wako alikuwa ni shamba ambalo umepanda afu halina faida.
Nimeteseka sana kutafuta mtoto, lakini mdogo wako nilivyoingia tu mambo yote yakajibu.
Sisi tumelelewa watu kwenye familia za maadili sana, na mimi mdogo wangu siku zote nimekuwa ni mtu wa kumwelekeza jinsi ya kuishi kwenye familia, hususan baadaye hata akija kuwa na mji, hata katika jamii inamzunguka. Ndio maana unaona yote hayo mdogo wangu nayafanya, lakini ni kwa sababu ya zile chembe chembe tulizolelewa na wazazi wetu. Kwa hiyo kiufupi, hata mimi shemeji yangu niseme utafurahi sana kipindi tukimuoa mdogo wangu.
Nahitaji mdogo wako unapompa utawala wa pale kuishi na mimi, akawe mke bora, akawe mke wa kujenga familia, kwa sababu Nimemuona ana akili nyingi.
Na kuahidi shemeji yangu, kama kweli utamuoa mdogo wangu, nitafaidi sana. Kama unavyoona mimi leo Mariam kuvaa hivi na kupendeza, hapana. Kwa hiyo kwa hilo kabisa nikushukuru.
Na enjoy sana kusikia maneno yako matamu.
Sasa shemeji, sio basi hata kidogo.
Kesho.
Hata mimi Mimi najua shemeji yangu wewe mzungu, ulikuwa unanitania, ni hata mimi nilikuwa nakutania tu hapo.
Kesho njoo nyumbani. Kweli?
Eh.
Kesho njoo nyumbani.
Haya basi sawa, bye.
Haina shemeji.
Haya.
Kwa Angel atakuwa mke wangu bora sana. Nikimuoa Angel nitaenjoy sana. Kwa sababu Angel ana mimba yangu.
Simu yako unajua ulivyonipigia nije, nikaona hata nisichelewe. Niambie leo kuna jipya gani tena ndugu yangu?
Jipya litokea wapi rafiki yangu? Matatizo yangu ni yale yale tu. Nyumba yangu imekuwa tanuri la moto. Yaani ninavyokuambia Mariam, sina raha kabisa kwenye ndoa. Yaani nahisi naenda kuchanganyikiwa sasa. Mume wangu amebadilika. Amekuwa kama shetani yani. Yaani kiasi kwamba nikisikia tu anapiga honi getini, nafsi yangu inanyong'onyea kabisa, yani sitamani hata kumuona. Mume wangu amekuwa na maneno machafu, mabaya. Nikinywa maji, unakunywa tu maji, kuzaa hauzai. Nikila chakula unakula tu, kazi kujaza choo. Huzai, unakaa tu humu ndani. Una faida gani? Yaani
Sasa ina maana unataka kuniambia kila siku humu ndani kwenu ni wimbo moja kule ule matatizo yenu ya kila siku?
Sijui nikueleze vipi. Yaani sio yule wa mwanzo unayemfahamu. Sasa hivi amebadilika zaidi ya mara 10. Na kingine pia kuna tabia ambazo sizielewi kwa mdogo wako. Angel amebadilika kiasi kwamba yani hana heshima tena na mimi. Yaani mimi ananichukulia yani ni kama mtu tu amekutana naye barabarani, naweza nikamuita amekaa pale asinitikie. Namwagiza kitu nifanyie hivi. Ni wakunifanyia mimi hivi, sio ndo wananyali, sio wanafanya vitu gani? Mimi Angel. Yaani mtu ambaye namlipa mimi mshahara ananidharau. Alafu ana vimazoea fulani ambavyo mimi sivielewi yeye na mume wangu. Juzi niliwakuta kwenye korido wananong'onezana. Ila nikaicancel, nikasema labda kuna kitu anamwagiza. Jana nimewakuta sebleni, walivyoniona tu kila mtu ameshtuka. Kwa kuna vitabia vinaendelea, mimi nahisi Angel atakuwa anatoka na mume wangu.
Hebu acha hayo mawazo. Labda naomba nikwambie kitu kimoja. Sawa. Cha kwanza niweze kukushauri kuhusiana na changamoto ambayo mnakutana nayo kwenye ndoa yako. Kikubwa, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye mwenye majibu ya kila mtu anayemuomba. Na kuhusiana na mume wako, mimi nahisi usichoke, endelea kukaa naye na kuongea naye. Huyu ni mwanadamu. Itafikia wakati atazoea hiyo hali ambayo sasa hivi unapitia, kwamba na yeye kuna muda itafikia atakubali kwamba sasa hivi nyakati anazopitia mke wangu ni za kawaida ambazo mtu yeyote anaweza akapitia, na anaweza akaja akajitafakari kwamba yamkini Mungu naye na sababu ya kutokuruhusu mimi kwenye familia yangu nipate mtoto kwa wakati huu. Umeelewa? Alafu na kingine, unajua ukifikiria mdogo wangu vibaya unakuwa unakosea sana. Mimi na wewe ni familia moja, ni majirani ambao tulikuwa kama ndugu. Hivyo basi kama wewe ninavyokuchukulia ndugu yangu, mimi yule ni mdogo wangu mimi. Mdogo wangu mimi ni mdogo wako wewe. Na huyu anajua kabisa fika ni shemeji yake. Hakuna chochote anachoweza kukifanya.
Mariam, hivi umeona majibu ananijibu Angel? Umeona huo ukaribu wake na mume wangu?
Lakini mimi nahisi kwa upande wangu, sijui waga wewe ukiwa naye wewe unaenda katika muonekano gani? Unajua siku zote unakwambia mtu anapokuja ndivyo anavyopokelewa. Umeelewa? Alafu kiangalia yule bado ni mdogo wako, ni mdogo sana. Alafu ndipo katika ile stage ya ukuaji. Kwa hiyo kuwa na changamoto za majibu mabaya ni vitu vya kawaida, sio yeye tu. Lika lake hilo ni wakati wao kabisa wa kuwa na majibu mabovu, kuwa na maamuzi wanayoyataka na majibu yao ambao watakuwa wanataka kuyajibu, unakuta kwake anajiona yuko perfect, lakini kumbe anakosea.
Mariam, mimi kinachokwambia nimekiona, ila tuyaache tu.
Mimi ninachokuomba labda ukae naye chini tu uzungumze naye. Atambue kwamba mimi ni bosi wake. Asinione mimi mtu wa kawaida kabisa. Na asichokifahamu mimi nina roho mbaya sana. Yaani ni vile tu ambavyo sipendi kuonesha ule uhalisia wa maisha yangu, lakini mimi wewe kaa naye chini, zungumza naye, ajaribu kuweka heshima.
Sawa, nitaongea naye.
Mwingine Mariam, kama nitagundua Angel ametoka na mume wangu, nitakachokuja kumfanya utanisamehe tu.
Sawa. Basi mimi naomba nikuache.
Unaondokaje bwana? Ndani tukapate chochote.
Ah, we, na mimi naenda kwangu. Sasa mdogo wangu, umenipigia simu mara o dada, nimechanganyikiwa siwezi kuongea kwenye simu. Nimekuja hapa, niambie una shida gani?
Dada, ndani kumekuwa kwa moto. Mke wa Ruta yani kila kukicha ni vitisho vitisho na yeye. Na Ruta mwenyewe, yaani namuona mara yuko huku, mara anabezi huku, mara anabezi huku. Yaani haeleweki. Na huyo mke wake ndo anachanganya kabisa.
Kwa hiyo hapo shida ni mke wa Ruta au shida ni Ruta?
Sasa mke wa Ruta ndo kila kitu, kwa sababu ile mama lingeondoka, labda angalau ningekuwepo na mimi na furaha. Sasa lile ni kwamba Ruta sijui ni amelogwa. Yaani kama mimi nahisi yule mama sio bure, kamloga yule baba.
Nilichokigundua kwako mdogo wangu, kinachokutesa wewe ni wivu. Ila kaa ukijua kwamba Ruta ana balance upendo, kwa sababu hawezi kubezi kwako, wewe ni mchepuko. Kumbuka naiba mle ndani, mdogo wangu umeenda kama msaidizi wa kazi, dada wa kazi ndani. Sasa akionyesha upendo, mke wake akija kugundua, waona hisi utakuwa katika mazingira gani wewe? Ndio maana kuna muda inabidi afosi afanye kama akupende, anampenda mke wake kwa ajili ya usalama wake na usalama wako pia.
Lakini dada, hata akienda kazini kusema kwamba nitumie message, yaani ni kwamba mamako utakapoanza kumchokoza wewe ndo akutafute, mara ufanye hivi sasa, yani.
Hivi kwa mfano naomba nikuulize swali. Ndio ghafla Ruta yupo kazini na kuandikia message. Mara pa ile simu yako kumbe kashika mke wake. Unaweza watengeneza nini hapo? Uone kama unatengeneza mabomu. Wida ufope mapema de. Bakulaga ngukulongela uba akwe valuta kukulaga. Kwa hiyo mimi ninachokuona mdogo wangu hapa. Kwa hiyo mimi ninachokushauri mdogo wangu ni kitu kimoja. Hebu jaribu kukubali kama wewe ni mwizi. Na unajua mwizi siku zote akikamatwa kinachofuata ni kuuawa. Umenielewa? Kwa hiyo wewe ni mke mchepuko, sio mwanamke wake wa ndoa mama yangu. Ukicheza na uhai wako. Wakati wewe kuona wiki nywa ndumia kukaa ndendeli ugali na matembe ndivasa. Tena ndigonela mtulo nono. Ukusa kwi? Ngukudaga. Ngukudaga sikukwandukila. Yaani ngukudaga upiluke kukono. Kali wewe yani wewe wanange kono. Utikile ukusa kukae ngwanukile. Akudangi je nani? Labda nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Kabla hujafanya vitu vyote unavyotaka kuvifanya, uhai wako ni muhimu sana kuliko kitu chochote. Kuwa makini.
Sawa, ila nakwambia hivi, yule dada nitamkomesha.
Mani, muielewe nyinyi.
Angel, naomba uniambie kosa langu moja tu ambalo nimewahi kufanyia kwenye maisha yako mpaka unanifanyia yote haya. Eh? Nakuuliza mjinga. Nimewahi kukosa nini kwenye maisha yako mpaka unanilipiza yote haya?
Kwani dada mimi nimefanya nini?
Wewe mpumbavu wewe. Unajua ni kiasi gani umeniumiza? Unajua ni kiasi gani umezima ndoto zangu? Unajua kiasi gani umenidhalilisha? Jamii itaniangalia vipi? Familia yangu itanionaje? Yaani unaenda kupenda mume wangu kabisa bila hata huruma, mtoto wa kike wewe. Mbona kama wakunifanyia hivyo mjinga? Eh? Mimi nimependa tu kutozaa, kutopata mtoto si ndio? Eh? Pumbavu wewe. Sasa shemeji ni nani? Nani mwenye mimba yake kama sio mume wangu? Unafikiri pumbavu wewe sijui? Unafikiri sijui unataka kufanyia si ndio? Hivi unanichukuliaje wewe? Mbona hamna huruma wanadamu? Nimekufuga na kupa kila kitu. Kitu gani umekosa kwangu labda? Mbona mfadhiliki wanadamu? Nini shida lakini? Unakutembea na mume wangu. Ndani kwangu Angel, mbona huna huruma wewe dada? Kwa nini una utu mpumbavu wewe?
Mungu wangu. Mungu, kosa langu nini? Labda umenivua nguo, umenivua nguo, Angel, umenivua nguo.